Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Adhuhuri. Na Mike Sonko anatarajiwa kujiwasilisha ama kuwasilisha karatasi zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hii leo alasiri, baada ya mahakama ya Mombasa kutoa amri kwa tume hiyo kumwidhinisha Sonko kuwania nafasi ya ugavana kaunti hiyo kupitia tikiti ya chama cha Wiper. Nuru Abdulaziz anaarifu.
A gubernatorial aspirant seeking election in Mombasa County was disqualified by the commission from contesting as a candidate in the 2017 election.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilikuwa imekataa kumuidhinisha Mike Sonko kutokana na hatua ya kubanduliwa kwake kama gavana wa Nairobi mwaka 2020. Pia Sonko anadaiwa kutowasilisha cheti chake cha digrii kutoka chuo kikuu cha KMU na alipowasilisha muda uliokuwa umewekwa ulikuwa umepita. Jopo la majaji watatu, Jaji Olga Sewe, Stephen Githinji na Ann Ong'injo, hata hivyo leo limetoa amri kwamba Sonko aidhinishwe kuwania nafasi hiyo ya ugavana Mombasa, wakisema haikuwa sawa kwake kuzuiwa kuwania kiti hicho ikizingatiwa kuwa alikuwa amewasilisha vyeti vyake kwa wakati uliofaa. Aidha, majaji hao wamesema kuwa IEBC ilikiuka haki za Sonko kwa kutotii kipengee cha 27 cha katiba na kutaka jumuishwe katika orodha wanaowania kiti hicho.
Watu wa Mombasa watasimama kidete.
Wanaowania kiti hicho ni pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir wa ODM, naibu gavana wa Mombasa William Kingi wa PA, Daniel Munga ambaye ni mwaniaji huru, aliyekuwa mbunge wa Nyali Awiti Bollo wa VDP na aliyekuwa seneta Hassan Omar wa UDA. Nuru Abdulaziz, NTV.